Waombaji. Ukikuta mchungaji ni mtoaji, na pia washirika wako wanapenda tukipiga nyundo upande wa kwetu. Lakini mwambie mwenzako huo ndio ukweli. Haleluya. Tuko pamoja jamani. Nataka kusema ili tubadilike. Kwa sababu tutasema financial management tutakuja kuzungumza huko mbele. Huwezi kukipu kitu ambacho huna. Si ndivyo jamani? Kwa lazima ili somo likubalishe wewe na likabadilishe na wale ambao unaoenda kuwaongoza. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe endelea kuomba tu. Mbona Mungu ufungue madirisha ya mbinguni? Wewe hujatoa. Kanuni ya kutoa au kanuni ya kubarikiwa ina huwezi kuivunja. Inaenda kwa jinsi ambavyo kadri ambavyo unavyo sasa wapeni watu vitu ndivyo Mungu atasababisha na wenyewe watu watoe. Kwa hiyo kama unataka washirika wako wawe watoaji, anza wewe. Kama unataka kanisa, watoto wako nyumbani wawe watoaji. Sisi tumeanza kufundisha watoto wetu wadogo kabisa, wadogo miaka mitatu, kuanzia miaka 3 kwenda mbele, tutaanza kuwafundisha kutoa fungu la 10. Wanajua kwa sababu wanaanza. Na pia tumeanza mkakati pia kanisani kwamba usiwape watoto sadaka ndogo kama shilingi 100, kwa sababu jinsi ambavyo anavyolelewa ndivyo atavyokuwa. Kama mshirika najua kwamba akishakuwa mkubwa sadaka ni nini jamani? Ni change. Kwa hiyo anaweza akaenda kutafuta change kutoka hapa mpaka Bunju. Anajua kwamba hawezi kumtolea Mungu shilingi ngapi hela ya noti. Sababu wewe mzazi ndio ambaye umemfundisha mtoto wako hivyo. Mtoto mleavyo ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo lazima hiyo lianzie nyumbani.